Naam, kutoka sehemu ya Nakuru tuelekee nchini Tanzania kule ambako wanafunzi wa chuo kikuu cha afya cha Muhimbili nchini Tanzania wameunda wavuti inayowasaidia wananchi nchini humo kupata dondoo na huduma za afya. Wavuti hiyo imepewa jina la Daktari Mkononi na inatoa huduma kwa lugha ya Kiswahili. Mwanahabari mwenzangu Rajabu Hassan amekutana na wanafunzi hao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kutana na Johnson Nkia, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili, mwanzilishi mwenza wa Daktari Mkononi, wavuti ya Kiswahili, dirisha la mtoa huduma wa afya.
Daktari Mkononi tulianzisha baada ya kuona ya kwamba wagonjwa wengi wanafika hospitali wakiwa katika late stage au hatua za mwisho za ugonjwa, na wakati kama angewahi kufika hospitali angeweza kupata matibabu na kupona kabisa. Tunajua kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo kwa kumuelimisha mwananchi unamsaidia aweze kujikinga na magonjwa mbalimbali. Na zaidi ya yote hayo, huduma hii ni bure kabisa, ni wewe tu na simu yako na mtandao unaweza kupata mada hizi za afya.
Huyu ni Joseph Mwalongo, msimamizi wa Daktari Mkononi. Ametuambia wavuti yao inakuwa na kuimarika.
Tovuti yetu ya Daktari Mkononi tulianzisha mnamo Januari mwaka 2018, na tangia tumeanza tumeendelea kupata watu wengi ambao wanatembea tovuti yetu, na kwa wastani kwa siku tunatembelewa na watu 1000.
Hii ni sehemu ndogo tu ya timu ya Daktari Mkononi.
Naitwa Flaviana Nyatu, ni administrator wa Daktari Mkononi. Tovuti ya Daktari Mkononi ni ya kipekee kwa sababu kwanza inakuja kwa lugha ya Kiswahili, lugha ambayo ni rahisi kwa watumiaji wetu kuelewa hasa wa Afrika Mashariki. Lakini pia ndani ya tovuti yetu tuna artificial intelligence ambayo ina features nne. Ina emergency, ina non-emergency, ina sehemu ya kuweka appointment na ina sehemu ya kuacha mawasiliano yako. Kitu kingine ndani ya Daktari Mkononi ambacho ni cha tofauti ni kwamba tumegusa kila sekta, yani tumegusa kila kitu ndani ya swala zima la afya. Tunazungumzia kuhusu afya ya kinywa na meno, afya ya mtoto, afya ya mama, magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Tunazungumzia lishe na mazoezi, lakini pia tuna sehemu maalum kwa ajili ya elimu ya dawa na vipodozi. Daktari Mkononi, rahisisha afya.
Daktari Mkononi, rahisisha afya.
Ndoto ya vijana hawa ni kutoa huduma ya afya kwa njia ya kisasa na kumfikia kila mtumiaji wa tovuti nchini na nje ya nchi. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.